Endeleaje?
Naendelea, siwezi kusema vizuri, but niko okay.
Naona yule dada ameamua muende polisi sasa.
Ni yule dada ndo kafungua kesi, so sijui nia yake ni nini, but niko very disappointed kwa kweli. Hii kitu haiko sawa.
Na yeye anadai nini katika kesi hiyo? Anasemaje?
No, amefungulia kesi ya kijinai kwamba nimetumia lugha chafu, na ukweli ni kwamba sijatumia ile lugha, but bahati mbaya Alhamis nimeshikiliwa siku nzima polisi. Sijui lengo lao ilikuwa nini, but it's not right na haiko fair.
Na wamekwambia polisi urudi lini?
Sijui taambiwa kurudi lini, but bado wanaendelea na uchunguzi. Walikuwa na tafuta zile evidence, nilifanyaje, nilisemaje, ndio maana nimeitwa.
Lakini hili jambo sililishaisha, kwa maana kamati ile ilishatoa maamuzi na wakakupiga faini. Imekuwaje tena?
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
So hata mimi mwenyewe nilishtuka nilipopata simu ya kwanza, na nilijua jambo limeisha kwa sababu nimeshaadhibiwa na shirikisho na bodi ya ligi, nimepewa faini ya 500,000, na mimi nilijua jambo limeisha. So bahati mbaya inaonekana bado dada hajafurahishwa na ile tukio na ameamua kutumia njia tofauti kutafuta haki zake.
Na wewe unahisi nini? Kuna watu labda wako nyuma yake unavyohisi.
Siwezi kujua, but mi nimeshtuka kwa sababu tukio lilitokea mwezi wa 12, saa hizi tuko mwezi wa kwanza mwishoni, na sielewi kinachoendelea, but mi nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi mpaka hii jambo ifike mwisho. But ukiangalia timing haiko sawa, tuko kwenye league ambayo ni ngumu, nilipaswa kusafiri kuenda Morogoro, but hii kitu imeniderail kidogo, ndo ukweli.
Kwa hiyo wewe hata Manungu kwenda.
Sikwenda.
Kwa hiyo hii kitu imekuchanganya kweli kweli.
Yeah, na nadhani kwa ile lengo la kuniderail dada amefanikiwa.
Pole sana Barbara.
Asante, asante. Tunaomba haki zetu zitendeke kule mbele, but tujue kwamba hii vita inaonekana ni kubwa zaidi, na sielewi why imeshukuliwa very personal.
Kwa hiyo inaonekana hii sio vita ya kitoto, ni vita kubwa hii.
Of course, of course, Maulid. Wewe ndo mchambuzi, unaelewa kinachoendelea, unajua ukubwa na uzito wa vita ambao Simba imeipata, na tutaendelea kupambana. Na siko mwenyewe, kuna watu ambao tuko nao, tuna fight day in day out, but ujue kwamba vita sio uwanjani tu. Clearly kuna vita nje ya uwanja pia ambayo imenishika pabaya, but tutaendelea. We live to see another day.
Kwa hiyo unakiri hili la nje ya uwanja kama wamekushika pabaya, maana wamefanikiwa kukukwamisha kwenda Manungu.
Ni kweli, ni kweli.
Na sasa utaelekea Kagera.
Yes, tajitahidi kwenda Kagera kusupport timu yangu ili turudi na ushindi inshallah.